Naam, karibu mtazamaji katika sehemu yetu ya Suala Nyeti. Leo tunajadili magonjwa ambayo yanawatatiza watoto hasa walio chini ya umri wa miaka 5. Leo tuko naye msimamizi wa kitengo cha kuimarisha afya kwa jamii katika Wizara ya Afya, Daktari Mahugu Sami. Karibu sana.
Sana
Umesema umeridhika na jinsi shughuli ya utoaji wa chanjo dhidi ya ugonjwa wa polio inaendelea.
Ndio.
Dhamira yenu ilikuwa ni nini? Kuwafikia watoto wangapi na mmewafikia wangapi?
Tulikuwa tunatarajia kufikia watoto milioni 2.7 na kufikia Jumapili iliyopita tarehe 12 tuliweza kufikia asilimia 99 ya watoto hao.
Na hao waliobaki changamoto ni nini?
Changamoto kwa wale ambao waliobaki ni kwamba kuna wale ambao kwa muda huo wa siku 5 kwa njia moja au ingine hawakuweza kuleta watoto wao ama kuhakikisha kwamba watoto wao wamepatikana nyumbani wakati wa maafisa wetu wa afya walikuwa wanazunguka, walipokuwa wanazunguka nyumba kwa nyumba wakipeana chanjo hiyo. Wengine pia tuseme wanaweza kuwa wanaishi sehemu ambazo sio rahisi kuwafikia. Msituni, wengine wanaishi kwa sehemu ambazo sio rahisi kuwafikia sababu ya security, shida za security na shida kama, changamoto kama hizo.
Na watoto kama hao mnaweka jitihada gani kuwafikia? Kwa sababu wao pia wanahitaji chanjo hata iwapo wako mahali ambayo ni mbali. Mnaweka juhudi gani kuwafikia?
Kweli. Watoto hawa tumeweza kuwafikia kwa kampeni ambazo zimepita kwa miaka ambayo tumekuwa tukifanya kampeni nchini Kenya, na tumekuwa tukiweza kuwafikia kwa njia ya tumeweza kuwafikia kwa njia ya maafisa ambao tunaita community health volunteers, maafisa wetu ambao wanaishi kwa vijiji ambao wanaeneza habari ya chanjo ambao, na umuhimu wa chanjo kwa wananchi ambao wako katika sehemu hizo. Tumeweza pia kuna wale wananchi ambao wamekuwa wakikataa kupokea chanjo hiyo kwa sababu ya sababu za dini. Tumeweza pia kuwahimiza umuhimu wa chanjo na tumekuwa tukiweza kuona watoto wengi sana wakiletwa kutoka dini kama hizo, na tunatarajia kwamba tutaweza kuwafikia wengi zaidi katika chanjo ambayo inakaribia.
Kwa hivyo wakati huu hamjapokea pingamizi ambazo zimekuwepo awali. Kuna wakati naona mnalazimika hata kutumia maafisa wa polisi.
Kusema kweli hata kutumia afisa wa polisi ni kitu ambacho huwa hatupendi, ni kitu ambacho ni njia ambayo tunatumianga kama last resort, kama njia ya mwisho. Lakini tumesema raundi hii tumekuwa tukishika washikadau wa chanjo katika kaunti zote ambazo tumekuwa tukilenga kupata watoto ambao wako chini ya miaka 5, na washikadau hao wameweza kwenda na wakaeleza wazazi wote na kuhusu umuhimu wa chanjo. Na ni kwa sababu tumeweza kutayarisha ama kuhimiza umuhimu wa chanjo kabla ya kampeni kufanyika, ndio tumeweza kuona mabadiliko huo. Hapo awali tulikuwa tunaona kwamba tukieneza habari hii karibu sana na kampeni, tunaonanga kama wenye watoto huwa wanapata hiyo resistance, huwa hawakubali chanjo yetu kwa urahisi.
Ni chanjo dhidi ya ugonjwa huu wa kupooza peke yake inayotolewa kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5 au kuna aina nyingine ya chanjo inayotolewa?
Okay. Kwa muda wa siku 5 ambazo zimepita kutoka tarehe 18 na hadi tarehe 22 tulikuwa tunapeana chanjo ya polio peke yake. Lakini wakati hatufanyi campaign huwa tunapeana chanjo dhidi ya magonjwa mengine katika facility zetu za afya kule kwa county. Kwa hivyo huwa tunapeana chanjo kadha kwa kadha kama BCG kuzuia ugonjwa wa TB mtoto anapozaliwa. Kuna polio ambayo inapeanwa wakati mtoto anazaliwa, na ni polio, chanjo hiyo ni ile ile ambayo tunapeana wakati wa kampeni. Huwa tunapeana pia wakati wa mtoto anapofika wiki 6, anapofika wiki 10, 14, chanjo hiyo ya polio. Huwa pia tunapeana chanjo ya ambayo tunaita pentavalent. Yaani ni chanjo ambayo iko na inazuia magonjwa matano. Ya kwanza ni diphtheria, ya pili ni whooping cough, kuna ugonjwa mwingine unaitwa tetanus ama pepopunda. Alafu kuna influenza, Na pia kuna hepatitis B. Hiyo magonjwa hayo yote yanazuiwa kwa njia ya shindano moja ambayo inaitwa pentavalent. Na pia huwa tunapeana chanjo dhidi ya pneumonia na pia chanjo dhidi ya kuhara ambayo inaitwa rotavirus. Na pia rotavirus huwa inapeanwa mtoto anapofika wiki 6 na wiki 10. Na pia hiyo ya pneumonia inapeanwa wakati wa mtoto anapofika wiki 6, 10 na 14. Mtoto anapofika miezi 9 huwa pia tunapea ama tunamdunga shindano ya measles. Na pia anapofika miezi 18 anapewa shindano dhidi ya measles. Na kabla nisahau, kuna chanjo ambayo tulianzisha mwaka wa 2015 ambayo ni ya kuzuia ugonjwa wa polio na ambayo inapeanwa kwa njia ya shindano mtoto anapofika wiki 14.
Na nimeona sana umetaja ugonjwa wa polio. Kwanza kabisa tueleze ugonjwa huu ni ugonjwa gani? Tusidhani kwamba kila mmoja anafahamu.
Kweli.
Ugonjwa wa polio au ugonjwa wa kupooza ni ugonjwa wa aina gani na unasababishwa na nini?
Okay. Kwanza niseme kwamba ugonjwa wa polio si ugonjwa ambao ni mgeni katika nchi hii ama katika dunia. Ni ugonjwa ambao umekuwa duniani kwa miongo mingi sana duniani, na unasababishwa na virusi vya polio, na virusi hivi vinavyoingia mwili huwa vinasababisha kupooza kwa mwili. Sana sana huwa kunasababisha kupooza kwa miguu, na pia kunaweza kusababisha kupooza kwa sehemu zingine, na pia kifua ambacho kinaweza kupooza kufikia mahali ambapo mtoto anashindwa kupumua na hata anaweza kufariki.
Virusi hivi vinatoka wapi?
Virusi hivi huwa nasi tuseme katika environment, na huwa vinaenezwa kwa njia moja tuseme na cholera, kwa njia ya kutoka huwa zinapatikana katika kinyesi cha mtu, ambapo sasa mtu akiweza kupata ama kushikana na kinyesi hicho, either apate chakula chake hakijapikwa vilivyo, ama hajanawa mikono vizuri kwa njia inayofaa, ashikane na ama asalimiane na mtu ambaye ako na ameshika kinyesi ambacho kiko na virusi vya polio, huwa anaweza kuambukizwa kwa sababu kuna vile chakula ambacho anakula ama njia yoyote ambayo anaweza polio inaweza kuingia kwa mdomo yake kupitia chakula ama kwa njia yoyote, huwa anaweza kuambukiza ugonjwa huo.
Na unaweza kusema kwamba kiwango cha maambukizi ya ugonjwa huo humo nchini kimefikia wapi?
Ningependa kusema kwa sababu za jitihada za wananchi kwanza kuleta watoto wao walio chini ya miaka 5 kupata chanjo hiyo kwa wakati wa campaign, na pia wanapofika wiki ambazo nimetaja za wiki 6, 14, tumeweza kuhakikisha kwamba watoto wengi wamekuwa protected ama wamezuiwa kupatana na ugonjwa huu. Lakini mwaka wa 2013, mwezi wa Julai tuliweza kupata kesi 14 kule katika kambi ya Dadaab, ambapo tuliweza kupata watoto ambao waliathirika na ugonjwa huu. Kwa hiyo tuseme kutoka mwaka huo hatujapata ugonjwa huu nchini Kenya.
Na unaweza kusema kuna maeneo yanayoathirika zaidi na maambukizi ya ugonjwa huu humo nchini?
Ndio. Kuna sehemu zile za nchi yetu ambayo tunaweza sema ziko katika hatari kubwa ya kwa uambukizi huu wa ugonjwa wa polio. Sana sana kaunti ambazo zinapakana na zile nchi ambazo zina uwezekano mkubwa wa kuenea ugonjwa huu. Tuseme zile kaunti ambazo ziko kaskazini, northeastern county, zile ambazo zinapatikana na Somalia, huwa tunapata zina uwezekano mkubwa wa kuambukiza ama kueneza ugonjwa huu kupitia mipaka hiyo. Na pia tunajaribu kuhakikisha kwamba mipaka yote ambayo inazingira zile nchi ambazo ziko katika tuseme insecurity, ambazo haziko very stable, kwa tunahakikisha kwamba tunahakikisha tumetia jitihada kuhakikisha kwamba tumeshika watoto ama tume target watoto ambao wanaweza kuwa na chances ama uwezekano mkubwa wa kupata ugonjwa huu.
Na pia kuna kaunti ambazo ziko na idadi ya watoto wengi ambao hawajapelekwa katika vituo vyetu vya afya kupata chanjo hii. Na hizo ndio utapata ndio tulikuwa tumeweka jitihada kani ama tumehimiza katika kampeni hiyo ambayo imepita ya ambayo tulifikia kaunti 15 nchini.
Na hizo kaunti 15 peke yake ndio mlikuwa mnazilenga katika kampeni hii?
Kwa kampeni hii ndio.
Na ni kaunti kama gani ambazo hizo sana mnazilenga?
Okay. Tuko na kaunti ya Mandera, tuko na kaunti ya Wajir, tuko na ya Garissa, tuko na Lamu, tuko na Tana River, tuko na Turkana, tuko na Marsabit, tuko na Nairobi, Uasin Gishu, Bungoma, West Pokot, Trans Nzoia na zingine mbili ambazo tuliweza kufikia.
Kwa sababu kuna mmoja ametuma ujumbe akiuliza ni Nakuru, kaunti ya Nakuru. Je, chanjo hiyo ilikuwa ikitolewa kaunti ya Nakuru? Najaribu kupata ujumbe huo. Ilikuwa ikitolewa kaunti ya Nakuru?
La, kulingana na utafiti wetu kama Wizara ya Afya tumeona kwamba watoto ambao wamefikiwa na chanjo ni idadi ya juu kuliko hizi kaunti zingine ambazo tulikuwa tunalenga. Kwa hivyo Nakuru hatukuwa tumeilenga.
Lakini Nairobi chanjo imetolewa kwa sababu nimeona shule nyingi watoto wametakiwa kujaza zile fomu za kuonyesha kwamba wazazi wameidhinisha kwamba wapewe chanjo. Nairobi imetolewa.
Yes, Nairobi ilitolewa kwa sababu huwa kuna watu wengi sana ambao huwa wanasafiri kutoka hizi kaunti zote ambazo ziko katika hatari ya kupata ugonjwa huu ambao huwa wanasafiri kwa kaunti ya Nairobi.
Naam, na kuna mtazamaji mmoja pia ambaye ametuma ujumbe kutoka kaunti ya Kilifi anayeuliza iwapo mtoto aliye na ugonjwa huu anaweza kupewa chanjo. Tutakuwa tukijibiwa swali hilo na daktari aliye studioni, na pia tutakuwa tukiangazia dalili za ugonjwa wa kupooza ni zipi na ni vipi ambavyo unaweza kumkinga mtoto wako dhidi ya ugonjwa huu. Usiende mbali.